Sihitaji lawama ambazo unaambiwa kwa nini utembee na mume wa mtu. Hapana. My dear guys, nimetongozwa. Mimi ni binti mzuri na binti mdogo na ni mzuri.
Mm.
Umenyelewa?
Mm.
Unajua kuna mwanamume ambaye ataniona yeye wa kawaida, lakini kuwako wanaume ambao wananiona mimi kama Mafufu.
Mm.
Aliniona mimi ni mwanamke wa thamani. Na afu isitoshe mimi sio tabia yangu, wangapi nimetembea nao? Naomba uniambie. Naweza nikasema nimetembea na karibia wasanii wote. Yupi ambaye nimemposti nimetembea naye?
Ya hujawahi.
Eh?
Hujawahi.
Hakuna ambaye mimi nimetembea, yani nilokuja nimemposti.
Mm.
Sijawahi mimi.
Hujawahi kweli kumpost mwanaume?
Yani sisubutu kwa sababu nina mahusiano yangu ya kimya kimya ambaye nilikuwa natembea nao na ni wasanii wakubwa na wanajielewa. Na nikikutajia hapa unashangaa. Lakini si sababu, haina haja ya kusema eti kwamba mimi nilitembea na Nyonzo, mimi yani ili iweje, natafuta nini? Natafuta maarufu.
Wasanii wa kuimba au wa kuigiza?
Wasanii wa kuimba, wasanii wa kuigiza. Lakini sijawahi kumtaja mtu. Nishai kudeti na wasanii.
Kama wangapi?
Nishai kudeti na mchezaji mpira pia.
Anaitwa nani?
Siwezi kuwataja, haina haja sababu utakuta mtu ana mahusiano yake. Kwa nini nimvunjie mtu heshima? Diva, mimi ni mtu ambaye nina akili zangu timamu.
Mm. Okay.
Umenyelewa? Diva, inapokuja swala la kuongea kitu ambacho nimekosewa nitanyosha.
Mm. Tanyoosha maelezo.
Mimi sitafuti kiki, sitaki kujulikana mpaka hapa. Nishafanya vitu vingi watu wote wanajua.
Ushajulikana kwanza eh.
Umenyelewa? Kwanza mpaka Diamond ni msanii mkubwa, kuimba kwenye nyimbo kusema salamu zende kwa Masha ni kitu kikubwa.
Kabisa. Eh.
Zuchu ameniimba na nimekaa watu wamenijua kupitia nyumba ndogo.
Sana sana. Mm.
Umenyelewa? Sasa watu wananijua natafuta nini?
Mm.
Yaani kwanza Mafufu ni mtu ambaye amepotea. Kwanza mimi naweza nikasema ndo nimemregesha. Ni mtu ambaye amepotea. Hajulikani na mtu yoyote. Sasa mtu anafikia hatia, jiroke na wanasheria wangu. Huyo Masha sio mwanamke wangu na simjui si mashavu. Guys, una akili? Ni kichaa.
Na baada ya ile press conference alikutafuta?
Anamtafuta nani? Yaani anachokifanya ni uaji.
Mm.
Na kama anataka twende kisheria, tutaenda kisheria. Sitaitaga chochote. Nina ujauzito wangu. Umenyelewa?
Mm.
Nahitaji haki ya mimba yangu.
Mm. Yake ya kimsingi.
Anataka yani afanye afanyavyo, natetea mimba yangu na mimba stoi. Kwa sababu hii mimba sakata yake ndio kwanza hapa, hii mimba ina miezi miwili, lakini Mafufu unajitoa akili na ndio kwanza tunaanza. Vipi mimba inavyoenda kukua huko utafanyaje ndugu yangu? Hey. Maanake hapa nafanya mpango wa kupajua kwako. Nitakuwa nakuja kulala mlangoni kwako kila siku.
Unataka kwenda kwake?
Si amesema tunakutana mahakamani.
Mm. Lazima wakupe demand notice.
Basi ili huku ananishtaki, huku anatoa hela za huduma kila siku pale mahakamani.
Eh.
Anakuja pale, haya mtuhumiwa usimama hapo kizimbitini. Sawa, nasimama, lakini nitasimama nikiwa nishakula mtoli, nikiwa nishakula manyamanyama, hela yangu ya kibindono hapa pembeni, kutoka napo narudi nyumbani.
Mm. Mm.
Kama naenda gerezani, naenda gerezani.
Sijaelewa kwa nini amefanya press conference haraka vile.
Yaani mimi nashangaa, naweza nikasema kwa nini aongee na waandishi wa habari?
Angetulia tu.
Amepanic au?
Ni afu ni mtu wa dini umesema sijui.
Ni mtu wa makanisa my dear. Unaweza muda wote naweza ananipigia video call, ananionyesha kwamba baba sijui kimeenda kimerudi. Yeah, haleluya.
Ah, ni mlokole.
Tukikaa hatujaanza hata kunani kuenda kunani, umeelewa?
Eh, eh.
Hatujaanza hata kuzini, naweza nikasema.
Mm.
Anaanza kushika nani
Kusali.
anaswali baba na mama, mtoto wake aje kuwa mwema kama atakuja kunipa mimba.
Okay.
Sasa alivyokuwa anaomba yale madua, alivyokuwa anaomba, yes,
Mm. Kumbe aliomba kabisa. Mm. Basi labda tu kakafirika sijui, maana unavyomuelezea inaonekana alikuwa mtu mzuri tu.
mimi naweza, yani ni ukichana uibilisi, kwa sababu naweza nikasema kama Mafufu ni tabia yake. Na vile vile bila kusahau kuna mdada ambaye amenitafuta ananiambia Mafufu amezaa naye, naweza nikampigia simu, yuko mkoani.
Mm. Huyo dada
Yes, amesema nimezaa na Mafufu, amezaa naye, ana mtoto wa kike yuko naye, wa kiume amezaa naye, mpaka nasema wa kike, na ameniambia nikifika kwenye interview nimpigie simu kwa sababu hamuhudumii huyo mtoto,
kamtelekeza.
amemtelekeza. Nasemaje? Wasanii mnakuaje mnaenda kutembea na mabinti ambao wa mtaani mnawapa mimba afu mnashindwa kuwahudumia? Wenzao wanawapenda kwa sababu ni wana, muda mwingine anakuta mtu anamshabikia ni shabiki yake Diva. Msiwe mnawaumiza, mnakosea.
Mm. Mm.
Lovey dovey.